Kuna Jiachie Real Talk, Jiachie Real Talk. So basically unaingia studio, unapata mabeats zina play. Ule mtu amekacha vibe hiyo siku ndo anacheza beat, and then wenye wana hop in, wana hop in. So that's the nature of the project ya Jiachie. Basically ni vile watu wana feel tu wanajiachia, vile una feel at that moment. Una rap kuhusu vitu una feel, unaimba kuhusu vitu una feel. Na haina limit, imekuwa na surprises, wageni kwa wingi. Unaingia studio unapatana na msee alirecord jana, ni msee hata hujai meet, lakini mko kwa ngoma moja na yeye. Creative process ni ile tu moja ya kutap into energy ya mtu mwingine vile na kazi inafanyika. Hakuna timatopi kama especially kitu moja nimenote na Ibra, I think ni spontaneity. Ibra si msee wa marhyme book. So like beat imechezwa hapo, msee ameanza kuchant hook, watu wanaandika. Mi sijai create hivyo. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya hivyo.
Fanya hiyo.
So naweza sema in that aspect imekuwa tofauti kwangu.
Imekuwa tofauti.
Jana maprojo tulikuwa tunafanya na kina K hiyo time.
Abroad.
Mara ya kwanza nilienda mtaa fulani inaitwa Kiratina. Hapo ndio studio ilikuwa. Bado tulikuwa na studio yetu 1183. But nikasema niende nicheki studio nini watu wanafanya huko juu tulikuwa tuna kick na Ibra, so nimefika kwa studio. Man, creative process ilikuwa tofauti sana sana sana. So nilikuwa naona ni kama hiyo siku yenye una expect watu wa record, utapata conversations zimeenda for 3 days. But ile time yenye wasee wataanza kurecord wana capture vitu mob, unajua.
Building up. Ni kama research.
But sasa unaona, unajua sometimes unaweza ona hizo conversation ni kama vitu za ufala, kumbe ni wasee wana vibe tu yani. Na hiyo ndio kitu tunasema ni kujiachia, the hub. Yani ni zaidi ya music, zaidi ya mtu binafsi. Ni kama kuna hiyo kitu yani, hiyo energy. Yeah, that's what it's about, the hub.
Jiachie real talk.
Na sometimes sessions inaanza na freestyles, vitu kaa hizo. Actually kuna rhyme book fulani interesting kwa studio hapo. Ukiflip hizo pages utashangaa. Hey, imeandikiwa na watu wengi yani. Unapata Magix Enga kuna verse hapa, Kamali andika page ingine hapa, mse mwingine hiyo rambu, Dagia kuna ni karembo kako na story.
Yafaa kwake hiyo.
The hub.